Wizara ya Elimu imetoa amri ya kufungwa kwa sehemu za bweni katika shule 348 za msingi ambazo zilishindwa kukidhi viwango vya usalama na usajili. Kufunguliwa tena kutaruhusiwa tu baada ya usajili mpya na maafisa wameagizwa kuwatangazia wazazi walioathirika kwa haraka. Kulingana na wizara hiyo, uamuzi huo unalenga kuhakikisha usalama wa wanafunzi na kutii kanuni. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Kwenye barua iliyotumwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, naye katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang inayowataka washikadau wote wa elimu wa mikoa na wale wa kaunti kushirikiana ili kuwezesha sheria hii mpya ya kufungwa kwa shughuli za bweni za shule za msingi nchini zimezingatiwa. Hata hivyo, wazazi pia wametakiwa kutoruhusu wanao kurejelea maisha ya kuishi kwenye shule hizo zilizopigwa marufuku kuendesha shughuli za bweni hadi zitakaposajiliwa. Kati ya shule zilizopewa amri ya kusitisha shughuli za bweni mara moja kwenye kaunti ya Bungoma ni shule ya wavulana ya msingi ya Kibabii, shule ya kibinafsi ya Shine Makinga, Vision Gate, ile ya kibinafsi ya Amina, shule ya Judecates Premier, Utubora Academy, ile ya kibinafsi ya Chwele pamoja na ile ya msingi ya ERSE. Kwenye kaunti ya Kakamega, shoka hilo liliangukia shule ya Tomaliza Educational Center, Fields of Life Education, shule ya msingi ya Mumias Complex na ile ya kibinafsi ya Junior Primary School. Nambale Shiners inayopatikana katika kaunti ya Busia imetakiwa kusitisha shughuli za bweni. Pristine School Limited, ile ya Kianglikana ya Changara pamoja na ya kibinafsi ya Risonet katika eneo la Bonde la Ufa kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Shule ya kibinafsi ya Eljibor Sabot pia imetakiwa kusitisha shughuli zake. Shule ya kibinafsi ya Elcrest Progressive Munawar Muslim inayopatikana eneo la Kitale, ile ya msingi ya Purpose Driven Adventist, St John's Education Center, Three Eagles Adventist na ile ya Kianglikana ya Emmanuel Academy. Na kwenye kaunti ya Uasin Gishu, shule ya Eagle Nest Academy imetakiwa kusitisha shughuli zake za bweni. Mengech School Kerugoya, St Joan Greenwood Academy, PCEA Soy Township Academy, ile ya kibinafsi ya SDS Agero, Toronto School Ziwa, Sunrise Academy, shule ya Brooks, ile ya kibinafsi ya Zion na Ebenezer School inayopatikana katika eneo la Mosop. Kutokana na moto uliozuka katika bweni la wavulana kwenye shule ya kibinafsi ya Hillside Endarasha na kusababisha vifo vya wanafunzi, Wizara ya Elimu iliagiza uchunguzi ufanywe kwenye shule zote ili kubaini iwapo shule hizo zimeafikia matakwa yanayostahili, huku wanafunzi wakitarajiwa kuripoti shuleni kwa mhula wa kwanza Januari tarehe 6 mwaka 2025. Wizara ya Elimu imezitaka shule zote zisajiliwe kwa mujibu wa kanuni hitajika. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.